Afande, wakamate wote wawili wapeleke kituoni.
Sayari na mbingu, sayari jua, sayari mwezi, tumepewa vitumulike vitupenzi, ila mbaya so dunia, wabaya ni sisi. Ikiwa baya unamfanyia mwenzako, kesho atakurudia. Nikipewa nyingine, nafasi nyingine.
Oh yes, kama kawaida tukiendelea kusonga mbele kijanja kabisa na series yetu kali kabisa, series ambayo inafahamika kama Last Chance, kwa maana ni nafasi ya mwisho, na hii hapa ni episode ya kwanza kabisa ya season 2, kwa maana unakumbuka season 1 imepita ama imekamilika wiki iliyopita, na leo hii tunakuletea kigongo kikali hiki ambapo ni mwanzo wa season 2. Lakini nikukumbushe tu kama bado haujiunga nasi kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na episode zote ambazo zitakuwa zikiruka na kuwekwa hapa kila siku. Yes, twende pamoja tukatazame episode ya kwanza katika season 2. Nini kimejiri katika episode hii? Yes, kule mwishoni tunakumbuka kwamba tayari mambo yalikuwa yamefunguka, kila kitu kiko wazi baada ya Shakur kuweza kupewa ukweli wote kuhusiana na yale ambayo anafanya. Lakini hapo tunakumbuka alitoka kupima akiwa na mwanadada huyo ambaye kumbe ni mtoto wake, na walitoka kupima magonjwa mbalimbali kwa sababu walikwenda kliniki kwa ajili ya kichanga chao, lakini katika magonjwa hayo bwana, wakagundulika kwamba wameathirika, kwa maana wana maambukizi ya virusi vya ukimwi, kibembe hatari. Sasa tunamwona mwanadada akiwa anamlaumu Mr. Shakur na kumwambia kwamba haya tumetaka wewe, haya mimi nilikuwa ni mzima tu, nafikiri hili tatizo ni kwa sababu yako. Lakini Shakur hajui lolote na wala hana uhakika kama yeye ni sababu ama la. Kisha anamwambia sio muda wa kulaumiana huu. Mwanadada huyo anamwambia sio muda wa kulaumiana wakati umeshanipotezea na kuzima ndoto zangu. Haujui kwamba kwa sasa tena siwazi kingine chochote zaidi ya kuwaza uhaathirika ambao ninao. Unaniua Shakur, kwa nini haujaniambia mapema kama wewe una tatizo hilo, ili pengine hata nikuepuke na nisiweze kuwa na wewe? Lakini wewe umediriki kuwa na mimi, kumbe unajijua kabisa una maradhi hayo ambayo yanakusibu, maradhi ambayo yanakwenda kuzima ndoto zangu, maradhi ambayo yanakwenda sasa kunitia unyonge kwa kweli. Ah, Shakur, umeniweza kiukweli we baba wewe, unaniumiza. Lakini wakati anaendelea kulaumu, Mr. Shakur naye anamwambia, sikiliza nikwambie, mimi mwenyewe binafsi sijui chochote, na ndio kwanza leo nafahamu kwamba nimeathirika baada ya kupima. Kwa hiyo hata mimi nawaza inawezekana wewe ndiye sababu ya mimi kuumwa, lakini haya yote yasiwe muhimu kwa sasa. Tuangalie namna gani tunaweza kuendelea kujikinga na kuendelea kuishi katika matumaini makubwa, kwa sababu unafahamu kwamba kuathirika si kufa. Unaweza ukaathirika na ukatumia dawa na ukaendelea kuwa na afya nzuri tu. Kikubwa ni kuzingatia ulaji, kuzingatia dawa, lakini pamoja na kufanya mazoezi, na hii itatusaidia sisi kuendelea kuishi katika matumaini mengine mapya. Kikubwa tu kwa sasa inatakiwa tuangalie bora ya kuishi na tuweze kutunza siri zetu ili wengine wasijue humu ndani.
Lakini wakati huo Nicole anaambiwa maneno yote hayo, bado kiukweli kinawaza pengine hii ndiyo safari ya milele, safari ambayo inakwenda sasa kuzima kila kitu chake, na pengine anakwenda kupoteza maisha kwa sababu ya kuwa na ugonjwa huu. Lakini Shukuru bado ana matumaini makubwa sana. Sasa tunaona baada ya hapo bwana, mama yake na Benson alikuja hapa, lakini wakati huo Benson hafahamu chochote kama huyu ni mama yake mzazi, na ikumbuke kwamba tayari alishatembea naye. Kwa ukali kabisa Benson anamuuliza, wewe umefuata nini hapa? Hebu toka hapa, nilikwambia usinifuatefate, lakini nashangaa unanifuata mpaka huko nyumbani. Lakini mwanadada anamwambia, Ben, naomba unipe nafasi ya kunisikiliza. Hali nimekuja hapa ujue nina jambo muhimu sana. Anaomba na jambo muhimu gani bwana? Hebu toka hapa. Lakini wakati huo Mwamba Raji anamwambia Benson, kwa nini unatumia hasira? Hebu msikilize bwana. Ambaye nimsikilize nini? Huyu ni malaya tu. Huyu ni yule ni mkewe na yule Ticha Duma. Alafu nilishapiga kitambo. Sasa nashangaa bado ananing'ang'ania tu. Sio anatafuta nini? Hebu tembea bwana. Lakini wakati huo anatumia ukali mkubwa na jazba, hajui kama huyu ni mama yake. La haula! Baada ya sekunde kadhaa ya mbotizano, anatoka Shakur na anaingia hapa na kumwona aliyewahi kuwa mkewe yuko mbele ya Raj pamoja na Benson. Anamuuliza, wewe unafuata nini hapa? Anamwambia, Shakur, ubinafsi wako umeniponza nitembee na mwanangu. Hivi kwa nini muda wote huu umemnyima fursa Benson kufahamu kwamba mimi ni mama yake? Wakati anasema kwamba yeye ni mama yake, Benson anachachawa kwelikweli, anashikwa na butwaa na kuona kwamba kumbe ameshatembea na mama yake. Ni mambo mazito ambayo yanajiri katika familia hii. Unahisi ni nini kinakwenda kutokea katika episodi ya pili ya msimu wa pili wa Last Chance? Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili na wengine wapate kuja kuburudika katika series hii kali kabisa. Hadi wakati mwingine, asante na kwa heri, tukutane next episode. Bye bye.